Rigathi anaenda, waende pamoja. Tulipiga kura moja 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 hivi, hatukupiga kura mbili. Na kama Rigathi anaenda, kama Rigathi anaenda, na waende wote, na tuwadanganyi hata bado waja. Hii hapa ni kwa mbunge wetu DMM, tulimchagua na ni baada ya kumuonea huruma. Alipigwa na Mama Simba mara tatu na hakuna mara nne kwanza, hakuna mbunge mwingine alipigwa hiyo mara yote kama yeye. Tukampigia Simba the vote. Simba kalikuwa hapa Kameko, tukakanyima kura juu ya yeye kumuonea huruma. Mungu mmoja arudi tena hapa atuone, atatukuta hapa hapa, na hatuogopi, tunamngojea na asimame mahali alipo. DMM asimame mahali alipo, aseme hivi ameimpeach Gachagua na amesema juzi na hata leo akuja ground, tuko hapa mashinani leo kwa mdhuri.
Mimi natoka Meru, yenye tunataka kugawanyishwa na huyu president wetu anaitwa Ruto mwenye tulichagua. Tunataka kumwambia hivi, wakuje ground hapa. Wale ni MP 200 na lakini ground iko na kura karibu 46 million wenye tulichagua Gachagua tukamweka hapo. Kwa hivyo kama anataka kuimpeach Gachagua, akuja tupiga kura upya hapa. Waenda wakiwa wawili, walikuwa couples. Saa hii kwa barabara ninataka kumwacha. Kwa nini unataka kumwacha kwa barabara? Akuja ground hapa. Wale ni MP 200 anataka kuwapea pesa wamuimpeach. Wajue ground hapa tuko na tujapotea, wale wale walikuwa wako na tuko hapa na tubanduki.
Wamekusanyika mahali pale kwa ajili ya kufukuza Deputy President ambaye tulimchagua kwa kura zote zetu katika Mount Kenya Region, na kwa sababu hiyo tunataka kueleza vizuri kwamba His Excellency the President William Samoei Ruto, yeye hatukuwa tunamjua sana, tulimchagua kwa sababu ya kura ambao ya Rigathi Gachagua. Ni vizuri tuseme kwamba katika ile mambo wanafanya, akumbuke yeye anataka kwenda miaka ingine 10. 2027 atatupata ground. Ile kura yetu tulimpea kwa sababu ya Rigathi, kama hata ichunga leo, hata 2027 asikuje kwa sababu hataipata. Rigathi Gachagua huyo ndiye kingpin wetu, yeye ndiye tunaamini, na kwa sababu anapigwa vita kwa ajili ya kututetea, yeye ndiye tu tunaelewa. Wabunge na hasa katika kaunti ya Murang'a walituonyesha ujasiri wao, walisema kwamba watasimama kidete na His Excellency the Deputy President. Lakini ikikuja ni kaunti yetu ya Nyeri, tuliona watu ambao already wameshanunuliwa, watu ambao wamepewa pesa, kwamba wanakataa kuandama kulingana na maono ya sisi kama Wanjiku, wanaenda wao kufanya venye wanataka. Tunataka kueleza hivi, 2027 haiko mbali, ikifika wao wote tutawapeleka nyumbani. Sisi tunajua kurejesha uzuri kwa uzuri. Waheshimu His Excellency Rigathi wa Gachagua, na sisi jana tumekasirika na tunataka kusema vizuri kama kura ya William Samoei Ruto iliwafanya wakuwe MPs, wacha basi wakae huko, lakini kama sisi ndio tuliwafanya waanze kujipanga 2027 wao wataenda nyumbani.
Sisi tuko na uchungu mwingi sana na hii serikali yetu. Kwa nini wanauliza hii deputy president wetu kutoka Nyeri? Hawa mbunge tuliwachagua, kazi yao ni mambo ya kuimpeach wale wengine. Sasa tunauliza, mtatufanyia kazi lini na mtatupeleka na mwelekeo gani? 2027 tuko ground na ni sisi tutakuwa huko, mtatukuta.
Wakati tulikuwa tunaweka kura zetu, tuliweka deputy president na tukaweka president. Kwani saa hii hata hao wabunge wafikiri, waangalie ile kazi yenye iko mbele yao. Tunaona nchi imeenda chini, kiuchumi iko chini, lakini saa hii ni siasa tu, hakuna kitu kingine wanafikiria. Sasa ni pesa tu wanaweka kwa mifuko. Tuliambiwa tunawekwa pesa kwa mifuko yetu, lakini saa hii tunaona inawekwa kwa mifuko ya wabunge. Hata wao wafikirie zaidi, waone Kenya yetu inaelekea wapi, hii Central inaelekea wapi. Na tulifurahia sana sababu ya hawa wa Murang'a, sababu tuliona venye walijitolea, venye walisimama kidete. Lakini wao wa Nyeri wako na shida gani? Tunaona watu wameenda, wamewekwa pesa kwa mfuko, wanawekwa kwa mfuko, wananyamaza. Waache hiyo vitu, watufanyie ile kazi iliwapeleka huko, na wajue hivi 2027 tunawagoja na tuko huku.